Tatizo ya kero ya maji ambayo ni tatizo katika jimbo hili, hasa maeneo ya Masaini, ikiwepo Silalei, ikiwepo kule Munjere, ikiwepo maeneo ya Mbashi, maeneo ya Sepeko na Lepruko na kule Naarami na kwingineko ambayo tuna tatizo la maji. Hatuwezi kumaliza kwa wakati mmoja, lakini naamini lipo jambo tutafanya kwa miaka miwili na ninyi mtaona kuja kwangu kwako kimeleta mafanikio na faida kubwa kwa wananchi wetu wa Monduli. Jambo lingine ambalo lazima tulishughulikie ni swala la kuimarisha vituo vya afya. Najua tunamaliza miwili, lakini tuna tatizo la kituo cha afya kule Lomoti, tuna tatizo la afya kule Naalarami na maeneo mengine Masaini. Tuhakikishe kwamba vituo hivyo vinakamilika kwa wakati ndani ya miaka hii miwili. CCM hoye! Eneo lingine ameshasema waziri hapa, mimi wakinifanyia hili la Mtombo la soko, walai nitakuja kulala uwanja nikamwambia Mungu nikushukuru Mungu kwa mambo haya makubwa uliyotendea. Nawaomba akina mama wa Mtombo, ninyi mnafahamu wakati wa kulia kwenu nililia pamoja na ninyi, wakati wa jua nimekuwa pamoja na ninyi, sikuwahi kuwa tofauti na ninyi. Mama zangu, msiniache njiani, mnisaidie, mnipe kura zenu, niendelee kuwa sehemu yenu. Nitakuwa sehemu yenu kwa ubora zaidi, kwa sababu ninaye baba sasa, ninaye serikali sasa. Sauti yetu itasikiwa kwa sauti kubwa sana. Wakina mama wanaosema watanipa kura wanioshe mkono, waniunge mkono. CCM oye! Kwa walau kidogo matatizo haya ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli, ambaye aliaminiwa na wananchi. Sina mtu mwingine. Ningekuwa na mtu mwingine ningempelekea shida zenu, ningempelekea. Sina mwingine zaidi ya rais wetu mpendwa. Lakini chama ambacho nilikuwepo hakimthamini wala hakimtambui wala hakimpi heshima rais huyo. Nikasema namna pekee ubunge wangu hauwezi kuwa na thamani kuliko maisha ya wananchi walionipa kura 2015. Nimejiuzuru ubunge si kwa sababu ninajua nitapata, ni bora awepo mwananchi mwingine wa Monduli anayetokana na CCM ili iwe mlango wa rais kuja kutusaidia walao mateso haya ambayo yametutesa kwa muda mrefu bila mafanikio. Ndugu zangu watu wa Monduli, ninyi mnajua tuna ugomvi mbili tu. Mzee Lowassa anasema tuna maendeleo ya kutosha, tuna maji mpaka miaka 50. Mimi nimetembea jimbo hili, tunayo shida kubwa ya maji katika jimbo hili. Tunayo matatizo makubwa ya miundombinu, tunayo matatizo ya afya. Mtu pekee anayeweza kutusaidia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mzalendo namba moja, John Pombe Magufuli.